Na kama kawaida yangu, niwaambie wanayanga wenzangu, naamini na nitaendelea kuamini mpaka siku ya mwisho wa maisha yangu. Jambo lolote Yanga likilinuia hilo jambo, Yanga haijawahi kufeli. Yanga kama Yanga ikanuia jambo kulifanya, Yanga haijawahi kufeli. Toka niko mdogo mpaka sasa hivi nipo kiongozi wa Yanga na mpaka nitakuwa mwisho wa maisha yangu, hiyo sitabadilika. Nimeshuhudia mengi ya Yanga. Mamelodi pia tumnuie. Niwaombe wana Yanga wenzangu, huyu pia tumnuie kama tulivyowahi kunuia mengine. Tupo kwenye funga hapa. Kila mwenye dua yake anaweza kuifanya. Mwana Yanga, kaa kitako, ongea na Mwenyezi Mungu, mwambie hapa hapa hapa. Unajua huu ndio wakati mzuri huu, kama msimu uliopita, yaani wakati ambako watu kama hawatuamini amini, sisi ndo tunatakaga hapo hapo, watu kama na mashaka mashaka hivi, sisi Yanga ndo tutapata manigi, yaani hapo. Wana Yanga wenzangu, hili jambo tulibebe wenyewe. Sisikilize uchambuzi wa nani wala wa nani. Uchambuzi wako wewe ni Aziz Ki anacheza kwenye pitch, atakuchambulia mechi pale dakika 90. Tuibebe mechi yetu wenyewe, tuwekee dhamira, tuinuie Mamelodi na waitu kuwafanya vibaya hawa wanakufa pale. Na hamasa niliyoiona kwa wanayanga, utayari wao wa hii mechi, nina janja mkakata mkatunza library kwamba tukitolewa mposti mpaka leo mmevihifadhi, futeni, vinajaza hizo MB zenu huko, futeni, vinajaza huko storage yenu, futeni tu. Na hii ya leo najua mnakata tena hii. Kama Yanga wanamfunga Mamelodi mnakata. Au anatokea mmoja wenu anaposti kinafiki eti msikilize huyu. Sisi tunamfunga Mamelodi jamani, huu ndio ujumbe wetu Young Africans. Mamelodi anakufa Benjamin Mkapa. Na hiyo kazi wana Yanga wanakwenda kuifanya. Uongozi wetu umeshaturahisishia sisi wana Yanga. Kule ambako mzunguko wengi ambako tunakwenda tumeshaambiwa twende ni bure. Hakuna tena gagaziko la moyo hii mechi ukiifikiria kwamba elfu tano yangu hii, sasa kesho sikukuu na nini. Tumekuachia uenjoy sikukuu yako kwenye mkesha raha tunakupa sisi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini niwakaribishe Watanzania wote wanaopenda mpira na wanaoitakia mema nchi yetu, tuje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishangilia Young Africans tuweze kupata matokeo mazuri. Matokeo mazuri ya uwanja wa nyumbani ndiyo yatakayotupeleka kwenye mchezo wa marudiano kwa kishindo. Matokeo mazuri kwenye mchezo huu ndiyo yatakayotoa wanayanga kwa nguvu kubwa kuelekea mchezo wa marudiano kwa kishindo. Nazungumza mchezo wa marudiano kabisa kwa sababu wanayanga moja ya vitu ambavyo wanataka pia kuvisikia kwa sasa hivi. Mwenyekiti, Sauzi hapo tu. Sauzi hapo tu. Sisi huyu tunampiga hapa, alafu tunahamia kwao. Yaani wanayanga kama walivyofanya Rwanda, kama walivyofanya Kongo, walivyofanya mechi na Marumo Sauzi, wanataka tena kusafiri na timu yao kutoka hapa kuelekea South Africa. Sasa mimi ni nani nibishane na wanayanga wakishaamua wanataka kwenda? Wewe nataka kwenda. Uongozi ukaniambia tutengeneze mifumo ambayo mashabiki wetu watapata nafasi ya kusafiri na timu kuelekea South Africa. Namba moja, sikiza kwa makini hapa. Namba moja, nakumbuka last season wakati tunacheza na Marumo Gallants Afrika Kusini, tulitengeneza mchezo wa twenzetu kwa Madiba ambao wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga 10 wakapata nafasi ya kujishindia tiketi na kusafiri na timu kuelekea Afrika Kusini.
Msimu huu tunakwenda kufanya tena. Tuna Twenzetu kwa Madiba season 2. Alafu tumeiongezea na slogan pale, kwao kama kwetu. Yaani kule kwao kule tunataka tupafanye kama kwetu. Unaelewa mwenezi? Yaani kule kwao kule kuwe kama kwetu. Kwa hiyo kutokea sasa hivi ambako mwana Yanga unanitazama mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari, mchezo wetu Twenzetu kwa Madiba uko on. Bei ya kucheza ni ile ile ya shilingi 2000. Unaingia kwenye draw, alafu unakuwa kwenye nafasi ya kujishindia. Kabla sijakwambia zawadi ambazo zipo nyingi nyingi, ni ukumbushe kwanza jinsi ya kucheza. Na hii ni muhimu. Yaani sasa hivi ulipo hapo andika pembeni uanze kucheza. Draw ya kwanza ya ticket ni kesho. Unaelewa? Kesho draw ya kwanza ya mshindi wa kwanza anayesafiri inatoka. Jinsi ya kucheza, ingia kwenye menyu yako ya fedha ya mtandao wote unaotumia. Menyu yako ya kifedha. Nenda chagua ile lipa namba. Mnaandika eh? Aha. Kuna lipa bili, kila mtandao una maneno yake. Lipa bili. Lakini namba 4 mostly inalipa bili pale. Ushaenda pale, hatua namba 3 unachagua, wanakuambia weka namba ya kampuni. Sasa hapo muiandike namba ya kampuni ni 553111. Baada ya menyu ya fedha unachagua lipa bili, unatakiwa uweke namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 533 no 553111. 553111. Baada ya hapo utaambiwa uingize kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni either uandike neno Yanga au uandike namba 111. Neno Yanga au namba 111, kisha unaweka 2000 yako. Ukishaweka 2000 unaingiza namba ya siri na moja kwa moja unaingia kwenye draw. Nimewambia kesho tunafanya draw ya kwanza, lakini tutakuwa na washindi pia wa siku. Mshindi mmoja atapata kiasi cha shilingi 200,000, mshindi mwingine atapata kiasi cha shilingi 500,000, alafu yule mwingine anapata tiketi ya kusafiri na Yanga kutoka Tanzania kwenda Afrika Kusini, ambayo ina accommodation zote. Yaani wewe unakuja na begi lako tu, kula, kulala, kunywa na kuenjoy ni kazi yetu Yanga, kuhakikisha wewe unasafiri ukiwa comfortable. Najua mmeziandika hizo namba, watumieni wenzenu kwenye magroup, waambieni wacheze kuanzia sasa hivi, draw inakwenda kuanza. Lakini la pili, wenzangu ambao tunasafiri kwa njia ya basi, kuna watu yani, unajua kuna watu yani michongo ya ndege sio michongo yao kabisa yani. Yani wao furaha yao, of course tulienda Rwanda ile bwana tulienjoy kweli. Yani chini huku kuna raha fulani unaipata kwenye safari. Wakaniambia mwenyekiti, tafuta pia basi letu twende. Ndugu zangu wana Yanga ambao mnataka kusafiri na Yanga kwa njia ya ardhini, tutawatangazia namba kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo utaipiga. Ukishaipiga hiyo namba, unatakiwa uwe na kiasi cha shilingi 600,000 kwa gharama za kwenda na kurudi. Tayari ninapozungumza na nyie, kuna watu kama 10 kutoka Morogoro wameshalipa. Hiyo Yanga kuna level imefika, yani kuna watu hapa wanajua tushashinda, wanajiandaa na burudani ya Afrika Kusini. 10 kutoka Morogoro wameshalipa. Mwenyekiti, kwenye basi sisi tumo, tunataka twende kwa Madiba tukamnyoshe huko huko Mamelodi, huko kwao. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, fursa ya mchezo wetu imefunguliwa sasa hivi. Wai shiriki mara nyingi uwezavyo, kwa sababu ndio nafasi namba yako inaonekana mara nyingi. Cheza mara nyingi uwezavyo, uwe kwenye nafasi ya kwenda pamoja na kikosi cha, yani kwenye ndege moja na wachezaji, kwenye ndege moja na viongozi, na wewe una siti yako pale. Piga maselfie yako ya kutosha pale, mnapiga na story pale, mnaelekea Mamelodi pale Afrika Kusini.